Mei mwaka 2025, shauri la ardhi namba 6075 la mwaka 2025 limeitwa kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Ardhi Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Jaji Mohamed Gwae, ambapo lilikuwa limekuja kwa ajili ya amri mbalimbali muhimu za mahakama. Na shauri hili linamuhusu Kanali Naftali Swai na wenzake 49 ambao ni wafanyabiashara katika lililokuwa jengo la ghorofa pale Kariakoo ambao liliporomoka mwishoni mwa mwaka 2004. Kwa hiyo leo shauri lilikuwa limekuja kwa amri 2024 nimesema. 2024 mwezi Novemba 2024 ghorofa lile liliporomoka, ambapo ndani yake kulikuwa kuna hao wafanyabiashara 50 wakiongozwa na Kanali Naftali Swai. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja leo kuitikia wito wa mahakama, na kwa mara nyingine, kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Jaji Mohamed Gwae amepata dharura, hayuko tena mahakamani. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili na limepangwa litakuja tena kutajwa siku ya tarehe 27 Juni mwaka 2025. Lakini muhimu ikakumbukwa tu kwenye shauri hili, miongoni mwa mambo ambayo wadai wanayadai ni pamoja na hasara iliyotokana na kushindwa kufanya biashara kwenye jengo alilokuwa wanafanyia biashara, kwa sababu jengo lile liliporomoshwa na wamiliki na waliokuwemo humo wengine walipoteza maisha. Kwa hiyo ni shauri ambalo kwa kweli ni la aina yake kwa sababu hizo ambazo nimezitaja. Tunatarajia mahakama itatoa kipaumbele kwenye usikilizwaji wa shauri hili ili liweze kusikilizwa kwa haraka na haki iweze kupatikana. Kwa sababu kwa kadri ambavyo haki inazidi kuchelewa, maana yake ni kwamba haki itakuwa imenyimwa, na watu hawa walikuwa ni wafanyabiashara wanaendesha maisha yao kwa kutegemea shughuli walizokuwa wakizifanya. Sasa hazifanyiki tena kwa sababu jengo lile halipo. Kwa hiyo tulitarajia kwamba tukipata haki kwa wakati inaweza ikasaidia kuwarudisha katika nafasi yao waliokuwa nayo kabla ya ajali ile kutokea. Kwa hiyo kimsingi hayo ndio yamejiri leo kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Ardhi Dar es Salaam.